Karia hii leo ameweka wazi kuwa wachezaji wa kigeni ambao watasajiliwa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania ni 12.
Ndio.
Tumetoka kwenye wachezaji 10, sasa tumeelekea wachezaji 12, lakini wale ambao watakuwa wakikiwasha pale uwanjani ni wachezaji 8.
8. Ndio.
Tupate nafasi ya kusikia mengi zaidi kabla hatujaja kutoa mjadala ambao tunao kwa siku ya leo kuhusiana na suala hili, kwa sababu lazima pia tutazame mustakabali wa wachezaji wetu wa ndani. Sasa hivi imekuwa ni official
Na ikiwa harakati za sajili mbalimbali zinaendelea kuchukua nafasi, tutatazama wekundu wa Msimbazi tayari wamesha sajili kifaa kingine hii leo Na wamekitambulisha.
kabisa.
Tuanze kwanza kuhusiana na kile ambacho Rais Karia amekizungumza.
Hizo taarifa okay, zishatoka ingawa kwa zitolewe rasmi. Wameongezwa wachezaji kutokana kwanza na kanuni, tunaongeza wachezaji wanakuwa wasiopungua 40 kutokana na COVID situation iliyoko sasa hivi. CAF wameamua kuongeza wachezaji kuwa 40, lakini pia baada ya mijadala mingi tumeona kwamba timu zetu zinazoshiriki nyingi zimeomba, tumeziruhusu ziende na wachezaji 12 wa kigeni, lakini katika orodha ya wachezaji 18 watakaocheza mechi za kwetu za ligi watakuwa ni wachezaji 8 tu wa kigeni ambao wataorodheshwa kwenye mashindano haya.
Na pasi na shaka tumemsikia Rais Karia Nasir Alfani, wachezaji jumla ya wachezaji 12 wa kimataifa, lakini wachezaji 8 ndio ambao wataanza kukipiga. Hiyo inategemea sasa na mwalimu wa timu husika. Karibu.
Nafikiri sidhani kama athari yake inaweza ikawa kubwa sana kiasi cha kwamba labda tuseme iende ikaathiri timu yetu ya taifa, kwamba timu zetu tuseme ziwe hazigenerate sana wachezaji. Maanake hata ukiangalia kwa season ambayo imepita, timu ambazo zinaonekana zina uwezo wa kuwachukua wachezaji nje ya nchi na bado wakacheza hazizidi tatu. Maanake tunazungumzia Simba, labda Yanga na Azam, ndizo timu ambazo zilikuwa zina wachezaji wengi wa kigeni. Nafikiri ukiangalia Simba kwenye squad yao mara kadhaa first 11 wamekuwa na pia labda wachezaji 6 mpaka 7 wa kigeni. Kwa hiyo bado unaona hata hiyo idadi ya wachezaji 8 walikuwa haswa kwamba walikuwa wanafikia hiyo target mara kwa mara. Sio, kwa hiyo sio kitu ambacho kitaenda kuwaathiri. Yanga nafikiri wao mara nyingi wachezaji wao wa kigeni walikuwa wanagonga kwenye wachezaji 6 ama 5 kwenye first 11, walikuwa hawajagonga bado kwenye 8. Kwa hiyo sio kwamba kitu ambacho kitaenda kuwaathiri moja kwa moja. Kuongezeka kutoka 10 mpaka 12 maana yake ni kwamba hizi timu zitakuwa zina ule wigo mpana kwenda kuwasajili wachezaji, na ukiangalia kwamba CAF imeruhusu kuwa na squad ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukawasajili wachezaji wengine ambao inaweza ikakulazimisha kutokana kwamba huku ni idadi ndogo ya wachezaji ambao unaruhusiwa kuwarejista wakiwa sio wa Tanzania. Maana yake ni kwamba unaweza sasa ukawasajili wachezaji wengi ambao wanaenda kushiriki kwenye michuano hiyo ya CAF, lakini baadaye wataweza kupata nafasi za kucheza michuano ya ndani. Unakumbuka season iliyopita kuna muda nafikiri Simba alikuwa analazimika kumtoa Kahata kwenye kikosi ambayo kitacheza michuano ya ndani ili Chikwende apate hiyo nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa msimu ambao unafuata huu ambao tunaenda kuanza, hicho kitu kama hicho kitakuwa hakipo. Kwa hiyo ni advantage kwa hizi timu zetu ambazo zina nguvu ya kusajili wachezaji wa kigeni. Lakini kusema kwamba hichi kitu kinaenda kuathiri sana timu ya taifa sioni. Kuna timu nyingi ambazo bado hazijawa na nguvu ili ya kwenda kusajili wachezaji wa kigeni, na hizi ndio timu ambazo mara nyingi huwa zinatengeneza wachezaji. Timu kama labda Mtibwa Biashara, sijui timu kama Kagera bado zinatumia zaidi wachezaji wa ndani. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu ambacho kitawanufaisha zaidi ya magiant watatu, Simba, Yanga na Azam.
Sawa. Nasir ametoa mtazamo wake. Anwar Binde, kwako wewe unalitazama vipi hili katika namna moja ama nyingine? Lina afya ama halina afya?
Na pia kwa kuongezea hapo hapo Anwar, pia utusaidie kwa sababu kwa sasa japokuwa ni masuala ya fedha, lakini tumeona kabisa hivi majuzi wameondoka wachezaji, wamepita hapa katika vilabu vyetu, wameondoka, wameenda nje, wamepiga mkwanja. Kwa upande wa wachezaji wetu turejee pale pale Anwar Mbinde, wana hiyo nafasi, hawana tamaa ya mafanikio au nini ambacho kinakwamisha? Lakini pia tuliweke katika uwanda mpana zaidi kwamba hawa ambao watapata nafasi, haijalishi watakuwa ni wageni au competition itakuwaje hapo mbele,
Ndio.
Tukitaka wachezaji wetu wapate nafasi 100% kwenye hivi vikosi sasa Simba, Azam na Yanga, ni sheria wachezaji wa nje ifutwe kabisa.
Okay.
Ifutwe kabisa, hakiwezekani.
kitu ambacho hakiwezekani.
Na hii inakuja kwa sababu gani? Kwa sababu level ya competition ya wachezaji wa kibongo na wanaotoka nje ni tofauti. Uchu wa mafanikio wa wachezaji wa kibongo na nje ni tofauti. Wachezaji wa kibongo wengi wanaridhika mapema. Anaweza akapambana sana. Tumeona tunasema Yanga na Simba na Azam inaua baadhi ya viwango vya wachezaji ambao walikuwa wana shine sehemu nyingine.
Ndio.
Tumeona Miraji Athmani juzi hapa tulikuwa tunapiga kelele tu. Jibu tu, mfano kama Azam kuna Awesu alikuwa anang'aa akiwa Kagera.
Ndio.
Lakini sasa hivi Awesu hata asipopangwa hamna mtu anayejiuliza. Kwa hiyo hii inaanzia kwa wachezaji wenyewe. Wenzetu wanatoka huko nje wanakuwa na determination kwamba mimi naenda pale kupambana, naenda pale kukua kama njia, nitapata nafasi ya kucheza, nitacheza, nitaonyesha kilicho nacho. Na ndio maana sometimes unakuta kuna rotation. Wachezaji wa kibongo wameanza, wageni wako nje, hadi mashabiki wenyewe wanapiga kelele, bwana toa huyu aingie fulani, ndio mtu anaridhika. Kwa hiyo wachezaji wa Tanzania wengi wameridhika au hawana uchu wa mafanikio au hawana mbinu mbadala ya kufanya compete na wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo kwa hii sheria ambayo imepitishwa mimi naona kwangu ni sawa, kwa sababu mpira ni biashara, watu wana invest pesa nyingi kwa ajili ya hiyo biashara.
Ndio.
Na ukiangalia kuziba ili gap ambalo msimu uliopita lilitokea CAF kwamba kuna wachezaji wanacheza ligi ya mabingwa, wengine ligi ya huku, ni bora mwanzoni kabisa wa msimu, kwa sababu COVID bado ipo na tunaishi nayo.
Ndio.
Kwa hiyo mwanzo kabisa wa msimu weka wachezaji wengi wa kigeni waweze kusaidia vilabu hivi kwenda kufanya vizuri kimataifa.
Tuitazame pia kwa upande mzima wa national team, kwa sababu tunategemea wachezaji hawa watoke waende wakaiwakilisha nchi yetu katika uwanda mpana wa kinchi. Hiyo nayo kwa namna moja ama nyingine haiwezi kuathiri.
National team asilimia kubwa kwa wenzetu walioendelea, ukitoa mfano England, lakini wengi wanacheza nje ya mataifa yao, nchi nyingi za Kiafrika.
Sasa wakwetu hawatoki nje kwa wingi huo.
Na sasa hapo ndo kwenye changamoto ya kuwatafutia maeneo ya kwenda kujifunza zaidi na kuimprove viwango vyao nje ya Tanzania.
Hivi unaweza ukatafutia kitu kama sio matakwa yako au hauna ile desire ya kuhitaji hicho kitu.
Sasa kama una desire ndio hiyo sasa. Kama huna desire maana yake hautaki kushindana. Kama unataka kushindana utawekwa pembeni. Sawa. Mbona kuna wachezaji wangapi nafikiri sasa hivi wako nje na wanacheza huko? Mfano South Africa, ligi kuu ya South Africa, kuna wachezaji wa Tanzania. Alibwai alikuwa KMC, yuko Stellenbosch, anacheza pale na anaitwa timu ya taifa, wakina Kibabage, wakina Msuva. Msuva angeamua kuendelea kucheza Yanga, angecheza tu miaka yote.
Ndio.
Lakini sasa hivi yuko kule na akija nchi anaisaidia. Kwa hiyo ule moyo wa wachezaji hawa ambao wanapata nafasi hata kama ni finyu, waende wakapambane huko, waone mazingira ya nje yakoje, wataisaidia taifa. Lakini tukikaa hapa vilabu vyenyewe ambavyo vinaweza kulipa vizuri ni Yanga, Simba na Azam, na nafasi yenyewe ni finyu, tutakuwa tunafanya kitu tunachokifanya kila siku.
Ndio. Nakumbuka huu mjadala tuliwahi kuzungumza na ni kama unarejea tena, kwa sababu nakumbuka aliyekuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, sasa ni mstaafu, namzungumzia Daktari Harrison Mwakyembe aliwahi kutanabaisha kwamba kutoka 10 tena wapungue
Wapunguzi.
Wawe nane.
mpaka 8 mpaka 7. Wadau wengi wakaibuka wakatoa maoni, na kubwa zaidi watu wanaitazama afya ya timu ya taifa.
Na mkali kwa
Sure.
Ndio, ndio.
kuongezea, hii inaleta mjadala kwa sababu tu rais amesema hii statement kwamba tunaongeza wachezaji 10.
Ndio, ndio.
Lakini tulikuwa tunaishi nao vizuri tu.
Ndio.
Kuna time unakuta Simba yuko Nyoni, yuko Manula mlangoni
Wamekuwa 8 sio 10.
8 wanaoanza.
Wanaoanza 8.
Kuna muda unakuta Manula yuko langoni, Kapombe kulia, Zimbwe kushoto. Sawa, nisaidie hapo mbele wanaoendelea. Kama Boko hajapata nafasi kule mbele, maana wanaotoka hapo ni wageni watupu. Kwa katika wachezaji 11 ni wachezaji watatu wanapata nafasi.
Mimi ndio.
Na tulikuwa tunaishi vizuri tu.
Mimi kwa upande wangu Mwanaidi, Nasri na Anuari, sina shaka na wachezaji hata wafike 15. Hata wafike 15, hata wafike 20. Lakini je, hawa wanaosajiliwa inatakiwa wawe kweli wachezaji wa kimataifa? Yaani kweli anakuja huyu tunasema huyu ni mchezaji wa kimataifa.
Yeah.
Huyu kweli anakuja kutupa kitu.
Hauoni kwamba wametuprove wako sawa kwa sababu wamekuja hapa, wengine wamekiwasha, wamesajiliwa kwa hela nyingi, na kwa upande wa nyumbani kwetu hamna chochote ambacho kimetokea. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye tumesikia amesajiliwa labda kwa dau kubwa kuelekea nje ya mipaka.
Mimi nafikiri kitu kimoja po.
Ndio.
Unajua kwenye mpira mchezaji kwenda ya hatua mbili labda au matatu peke yake inakuwa sio kwamba anacheza vizuri peke yake, na wasimamizi ambao wanamsimamia.
Kwa mfano performance ambayo ameiweka Mohamed Hussein msimu uliopita, nafikiri ni ma fullback wachache ambao waliweza kuperform kama yeye kwenye michuano ya Afrika.
Ndio.
Sasa kwa nini bado anaendelea kuwa Simba? Imagine angekuwa mgeni sasa tungekuwa tunaongea biashara nyingine, labda hayupo Simba.
Kabisa.
Hata Manula pia.
Yes, au kwa mfano Aishi Manula alikuwa na performance nzuri, pengine angekuwa mchezaji ambaye ametokea sijui Zimbabwe huko, saizi angekuwa hayupo tena Simba. Kwa hiyo inaanzia labda kwa wasimamizi hawa wachezaji. Alafu labda kuna dhana ambayo watu wanafikiria mchezaji labda ili aweze kwenda nchi nyingine ni lazima acheze Simba, Yanga na Azam. Haipo hivyo. Eliud Ambokile alienda TP Mazembe akitokea Mbeya City. Kwa hiyo hakuna ulazima kwamba lazima uchezee Yanga na Simba na Azam. Hizi club tunaweza tukaziachia, bwana nyinyi sajilini, waanzisheni, lakini kuna club zingine ambazo pia zinaweza kutengeneza wachezaji vizuri. Uzuri ni kwamba ligi yetu saizi inaonekana, na hata kama ukitaka zile unasema full video, achana zile clip fupi fupi, unaweza ukazipata. Kwa unaweza kuzitumia zile ukapata kwenda mataifa mengine. Yani hailazimiki yani kwamba ucheze Simba na Yanga na Azam. Unaweza kucheza Mbeya, sijui Mtibwa, na bado ukapata hizo chances za kwenda huko mbele.
Kwa kumalizia hapo Mkangi, naomba nirudishe.
Sawa. Ndio.
Kuna mchezaji mmoja anaitwa Dickson Job. Alifika Yanga dirisha dogo. Amefika Yanga pale amekiwasha, Lamine Mo, Mwamnyeto, nani wote walimwachia namba.
Ndio.
Na Lamine Mo kumbuka katoka nje. Alijihakikishia namba, mimi namba yangu ni hii hapa. Nyinyi wote wengine mtakuja nyuma yangu. Wale ndo aina ile wachezaji wa Tanzania wanatakiwa kwenye vilabu kwamba akifika sehemu mchezaji kutoka nje anagombania naye namba, sio anakuwa mnyonge na ananamisha kichwa, yeye kutoka nje anachukua namba na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo hata hawa wachezaji wa Tanzania wainue vichwa vyao juu, wapambane.